Asubuhi mimi nilikuwa nimelala tu, kisha nikakuja kuamshwa kaa nalala, ati amka amka, watu wanafaa kutoka. Sasa unajua nikiamka mimi nilikuwa nasikia kitu kaa earthquake hivi.
Saa 1 hivi asubuhi, eneo zima la Eastleigh Section 3 likaamkia kizaazaa hiki. Kiamsha kinywa chao kikawa matingatinga ya ubomoaji yaliyowasili kwa vishindo. Eneo zima likatoswa katika wasiwasi mkubwa uliopelekea umati wa watu kufurika hapa na kusababisha msongamano mkubwa wa magari.
Sasa kutoka nje hivi naona kwa corridor watu wanakimbia kimbia. Sasa kuuliza ni nini mbaya, naambiwa ati watu wa Air Force hapa wanatufukuza.
Majumba ya ghorofa yaliyo karibu na ua wa uwanja wa ndege wa kijeshi wa Moi Airbase yalikuwa yanabomolewa kufuatia agizo la serikali kwamba majumba yaliyo karibu na viwanja vyote vya ndege humu nchini yaondolewe kwa ajili ya usalama. Hapa wakilalamika hawakupewa ilani ya ubomoaji huu wala muda wa kutosha kuokoa mali zao, uharibifu mkubwa ukishuhudiwa.
Sisi tukitoa vitu, watu wa GSU wanatuambia tusiingie ndani, tunatolewa nje na by force. Wanabomoa wall, alafu tena tunapewa kitu kama 2 minutes na mzigo ni mzito. Tunaingia ndani, tunatoka tena kurudi tena tunaambiwa tusiingie ndani.
Kama wangejua, at least wangetoa vitu vyao na mali yao ambaye imebomolewa na hizi nyumba.
Julius Mwangi ambaye aliwekeza kwa ujenzi wa jumba hili lililoonekana kujengwa kwa utaalamu mkubwa na thabiti kiasi cha kulemea tingatinga hili, anasema kwamba alijenga mwaka 2005 na kwa muda huo wote hakujuzwa kwamba alikuwa amejenga mahali pasipofaa.
Kumekuwa nikiendelea kulipa rates na rent
and I'm paid up to date.
Mimi hakuna mtu amenipatia notisi ama kwa caretaker hakuna yule
ametupatia notisi.
Wakazi wanatambua kwamba kwa misingi ya usalama jumba hilo liko karibu na uwanja wa Moi Airbase, lakini wanataja kama unyama hatua ya kufurushwa na kukosa kupewa muda kuokoa mali zao.
Serikali ilikuwa inajua hizi nyumba zipo. Idara moja ya serikali imekuwa ikichukua kodi kutoka hawa watu. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza kwamba sehemu moja ya serikali imetoa ilani ya hizi nyumba kujengwa, inachukua kodi na sehemu nyingine inataka kubomoa. Hili ni jambo ambalo halieleweki.
Ulinzi uliimarishwa na maafisa wa vikosi vya kijeshi, wale wa kukabiliana na ghasia na polisi wa kawaida. Lakini hii haikusitisha shughuli za wenye mikono mirefu ambao wengi waliwapora wenyeji waliokuwa wamepigwa na bumbuazi. Wakati huo huo, kamati ya bunge inayoongozwa na Kasisi Mutava Musyimi na iliyotwikwa jukumu la kuchunguza mzozo wa umiliki wa ardhi katika maeneo ya Kiang'ombe, Syokimau na Maasai huko Utawala, imeamurisha usimamizi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA kufika mbele ya kamati hiyo Ijumaa ijayo ili kutoa maelezo zaidi kuhusiana na ubomoaji wa makao katika mitaa hiyo. Hii ni baada ya wawakilishi wa mamlaka hiyo hii leo kushindwa kuelezea kamati hiyo ya bunge kiini cha ubomoaji ulioshuhudiwa katika mitaa hiyo. Ni siku nyingine tena ambayo Wakenya wameamkia kushuhudia ubomoaji, ubomoaji ambao kwao ni hasara tupu, huku serikali ikishikilia kwamba inaweka usalama mbele. Damaris Kitavi, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh.